Kama ambavyo nimekusanua sasa, ni rasmi msanii Macvoice ni first born kupitia record label ya Rayvanny. Hapa naizungumzia Next Level Music. Amefanya hivyo Rayvanny siku ya jana mara baada ya kutambulisha kwa mara ya kwanza msanii wake kwenye record label hiyo hapo ambayo ameifungua siku za hivi karibuni. Next Level imeweza kuzaa kitu kingine. Tunafahamu Rayvanny pia na mgahawa, so familia ya Next Level inazidi kuwa kubwa na kuongezeka. Mtoto wa kwanza huyu hapa, na tumemfahamu Macvoice kipindi cha hapa nyuma kama mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wakisimamiwa kwa uzuri kabisa na mshikaji ambaye anafahamika kama Chege Chigunda. Sasa hivi yuko mikononi mwa Rayvanny chini ya Next Level Music. Na tunafahamu pia Harmonize aliweza kufanya hiki hiki ambacho amekifanya Rayvanny, kwa sababu yeye pia amemtambulisha Chid ambaye atamtoa rasmi tarehe ambayo Rayvanny pia ameitangaza kumtoa rasmi msanii wake. Nazungumzia kumtambulisha dunia imfahamu na jamii ijue pia amefanya nini na vitu vingine kuhusiana na muziki wake. So hizi ni tarehe mbili tofauti, tarehe 24 kwa upande wa Next Level, lakini tarehe 24 kwa upande wa Konde Gang, na hizi ni tarehe sawa kwenye event kubwa ambayo itakuwa ni kuwatambulisha wasanii hawa wawili. Rayvanny amefanya hivyo, Harmonize pia amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wameanza kujiuliza itakuwaje. Kwa kuwa hizi ni event mbili tofauti na kila mmoja na mashabiki wa upande wake, basi sioni kama itakuwa ni shida sana kwa wote kufanya event yao na kila kitu kikaenda kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Tabu imekuja tu pale kwa mashabiki wa hizi pande mbili, kila mmoja amekuwa akisifia msanii anayetolewa na vitu vingine kama hivyo. So hii itakuwa ni siku moja kwenye matukio haya mawili, huku Next Level, huku Konde Gang. Itakuwaje siku hiyo? Endelea kusubiri na kutufuatilia pia. Mimi nitahakikisha kwamba unapata kila update kutokea kwenye matukio hayo, nini ambacho kitafanyika pale na vitu vyote ambavyo vitakujia siku hiyo. Mimi nitahakikisha kwamba hakuna ambacho kinakupita. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Septemba hii ni Septemba kubwa sana kwa sababu ukiwa na kifurushi cha DSTV na umenunua kingamuzi chako, unaenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Piga namba zao uweze kuletewa kingamuzi chako na uweze kuenjoy burudani na offer tofauti kama ambavyo wanafamilia wa DSTV wanaendelea kuenjoy nayo pia. Endelea kutufuatilia, lakini hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Hizi ni pande mbili tofauti ambazo tarehe 24 zitatambulisha wasanii wao. Maoni yako ni muhimu sana, dondosha hapo kwenye uwanja wa comment.
Au sio bana? Yani mtu akija mgeni kama hivyo ampokelewa. This is love. I think Kenya should do the same. Nikija nataka media milioni.
Ni Kenya.
So thanks for everyone ambaye amekuja.
Okay.
That's the main point. Yeah.
Bahati anasema yeye mwenyewe yuko excited kufahamu msanii wa kwanza atakayesainiwa Next Level. Na mtandaoni huko leo kumeamka na story kwamba kuna tetesi Macvoice ambaye alikuwa akisimamiwa na Chege ndio msanii wa kwanza kusainiwa Next Level. Imekaa hivyo pia?
Ukifuatilia page za Next Level, lakini pia page yangu hujaona msanii yote ambaye amepostiwa. So hizo ni story, ni tetesi kama ambazo unaziona sehemu zingine. So utakapoona kwamba imekuwa confirmed na mimi mwenyewe au sio bana, nimesema kwamba huyu ndo msanii wa kwanza, nafikiri itakuwa official, lakini hizo ni tetesi kama tetesi.
Akiwa ni yeye pia?
Yeah, anakuwa yeye.